Kame ikiendelea kuathiri elimu katika kaunti ya Marsabit, huko Samburu, wakfu wa elimu katika maeneo kame umejitokeza na kufadhili wanafunzi 54 katika familia za wafugaji. Afisa mkuu mtendaji wa wakfu huo Ahmed Kura amesema wafugaji wengi wanakabiliwa na wakati mgumu wa kuwapeleka watoto wao shuleni kwa kuwa hawana mifugo ya kuuza na kupata fedha za karo. Aidha, wanafunzi wengi ama wengine 300 katika taasisi za elimu ya juu kupitia shirika hilo vilevile wamepata msaada. Amewataka washikadau katika sekta tofauti kuingilia kati na kuwasaidia kupitia wafadhili ama ufadhili kwa wanafunzi wengi waliofanya bora katika sehemu za wafugaji ila hawana karo.
Watu 87 hawajasoma. Hiyo ni percentage kubwa sana ambao watu wetu hawajasoma. Na sisi viongozi, mimi kama seneta wa Samburu, mimi nitakusaidia na mimi nitakupea ile support yote ambao unataka kuendelesha maneno ya elimu hapa kwetu.
Tumekuwa na wazazi ambao wamekuja na watoto wao hapa kwa kambi yetu, kwa senta yetu, na wakatuambia tuchukue hawa watoto wawe wetu, na inakuwa ni ngumu sana. Tumepata kina mama na wazee ambao wanatoa machozi kwa sababu hawataweza kuwalipia karo, na sasa sisi tumeweza kuchukua 54. Tungependa kuhimiza mashirika mengine kama mngetaka kuwasaidia wafugaji, hii ndio msaada kubwa sana, kubwa sana ambaye watu wetu wanaweza pata.
Na mimi mwenyewe kama senator ya Marsabit nimefurahi sana. Hii scholarship ilikuwa ni kati ya Samburu na Marsabit County sana, na tunawashukuru sana sana sana. Wamejenga hospitali, wamejenga maclasses, wamejenga maji, wamelipa school fees kwa watoto, uniforms, na tunge
Tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na elimu, zaidi ya wanafunzi 3,000 kutoka kaunti 7 za maeneo ya ukanda wa bonde la Ufa, Pwani na Mashariki ya Kenya wamenufaika na usaidizi wa miundombinu kutoka kwa wakfu wa Safaricom chini ya mpango wa Ndoto Zetu. Zaidi ya shule 20 zimepokea msaada wa vifaa vya masomo vya kima cha shilingi milioni 2.5 ili kusaidia shule hizo wakati zimefunguliwa. Baadhi yazo ni madawati ya kusomea na vilevile viti. Mwenyekiti wa wakfu wa Safaricom Joseph Ogutu amesema kwamba wameanza kupeana misaada hiyo kwa shule ili kuhakikisha zinawapunguzia changamoto shule zinapoendelea na elimu katika mazingira mwafaka kwa wanafunzi na vilevile walimu.
We now have chairs, unlike the other years we used to have it as a challenge. We want to make a difference in terms of academic. We will now change because we are now comfortable in class.
The desk and the chairs that have been donated to the school by Safaricom will go a long way to motivate the students, and it will impact positively on the performance of the students.
Education being a key pillar, it's actually under the Sustainable Development Goal number 4. I think it plays a big part in terms of if the kids are not prepared, both physically and psychologically, then it has an impact in terms of their education.
Safaricom Foundation will be able to come through the other thematic areas where we engage, not just education only, but also on health sector and also socioeconomic empowerment for their own community.
Kwingineko, wakazi wa sehemu ya Manguo viungani mwa mji wa Nyahururu wamepaza hisia zao kutokana na hofu ya visa vya unyakuzi wa ardhi karibu na mto Manguo. Wamiliki halisi wa ardhi hiyo ambao ni chama cha ushirika cha wafanyikazi wa Nyahururu tayari wameripoti visa hivyo, wakitaka serikali kupitia Wizara ya Ardhi kuingilia kati. Hata hivyo, mwenyekiti wa makundi hayo Nderitu Mureithi alidai tayari serikali imechukua hatua kuzuia unyakuzi wowote huku wakizuia ustawishaji wa aina yoyote haramu. Ameongeza kusema kuwa kipande hicho cha ardhi vile vile kitatumika kwenye upanuzi wa mji wa Nyahururu kulingana na ustawishaji uliochapishwa kupitia gazeti rasmi la serikali.
Tuko na shamba letu hapa tulipewa na serikali, tuko na title yake. Ile shida tuko nayo ni wale watu walikuja wakalima bila sisi kujua, hatukuwa tumewapatia ruhusa, wamelima, wameharibu ile kazi yote tulikuwa tumefanya. Tulikuwa na mabeacons, lakini hizo zote waling'oa zote. Sasa sisi tunaomba hawa watu waondoke, watu washie shamba letu,
But kile kitu kinanishangaza ni kwamba kuna mtu alikuwa anakodesha hii shamba, alafu akaanza kuibatiza Wetemere. In Kikuyu wetemere ni kusema ati ujikatie nyama mahali unaona inakutosha. So hiyo wetemere actually was not the right thing to do. Kwanza baada ya siasa, kuna watu walifanya siasa na hii shamba. Kuna watu walikuwa wanatengeneza mashamba wakiambia watu, hata wakiwaahidi hata watakuja waanze kulima hapa, na ni mahali ambapo hata ukiangalia pale ni kwa mission ya Catholic wamelima bila hata kuuliza. Wako na shamba ya mzee rafiki yangu mwingine pale, na kuna mtu ambaye hana title hapa.
Hatari ya kuangamia kwa vyanzo vya maji imetajwa kukodolea macho maeneo ya magharibi kufuatia athari za uharibifu wa mazingira. Kulingana na wataalamu wa mazingira, zaidi ya 50% ya vyanzo vya maji ikiwemo mto Nzoia ambao ndio chanzo kikuu cha maji eneo hilo vimevamiwa na binadamu wanaoendeleza shughuli za ukulima hadi kwenye maeneo ya maji, jambo wanalosema linasababisha kuathirika kwa viumbe vya maji ama viumbe wa majini kama vile samaki. Mkurugenzi wa mamlaka ya NEMA kaunti ya Trans Nzoia, Stani Ambasa, amesema kuwa mto Nzoia ambao chanzo chake ni kutoka mlima Cherengani ukiendelea kuathirika, ziwa Victoria pia litaathirika. Aidha, wakazi wameonywa dhidi ya kuendeleza shughuli zinazochafua na kuharibu mazingira, hali hiyo ikitajwa kusababisha ukosefu mkubwa wa maji kwenye eneo hilo.
Ukiangalia utakuta hiyo mto maji iko na matope nyingi sana, inakuanga brownish in color. Hiyo inamaanisha iko mmomonyoko kwa ardhi na kwa wingi sana inatoka katika sehemu za juu ya hii Nzoia River, na hii inatokana na vile tumeharibu hizi sehemu chepechepe ambazo zinajulikana kwa kuchuja maji na kuhakikisha kwamba mchanga haiendi na maji.
I appeal to the entire, the communities of the entire Western to try and join hands in order to save these fragile ecosystems for the benefit of both man and wildlife. There is also the issue of agrochemicals being used within these systems. And as a result, some of them are not recommended to be used or maybe have been banned elsewhere in the world, and they end up into our wetlands.
Ward climate change committees at the county. And these are the committees that will be in charge of climate change actions at the county level, at the ward level. Yeah. Definitely with KF, partly KFS and NEMA. Unfortunately, the day is coming when it's still dry. Nothing much might be done on that particular day apart from sensitization.
Kutoka magharibi tuelekee pwani ambapo zaidi ya wanafunzi 300 wa kike wanaotoka familia zisizojiweza wamenufaika baada ya kupokea vitambaa vya kujistiri wakati wa hedhi au sodo kama njia ya kuwasaidia kudumisha usafi. Mpango huo unaolenga kuwafaidi mabinti 1000 kwenye kaunti ya Kilifi ifikapo mwisho wa mwaka huu umelenga kuwafikia wanafunzi wa kike kwenye shule 10 za msingi na upili kwenye awamu ya kwanza. Akizungumza baada ya kuzinduliwa kwa mpango huo, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Mefi mjini Kilifi, Masi Peri, amesema kuwa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kilifi pamoja na washikadau wengine, mpango huo unalenga kuwapa nafasi nzuri watoto wa kike kufaulu kwenye masomo na kujiepusha na mimba za mapema.
Tulianza hii program ya health education kwa zile shule ziko within us, na katika ile walimu wanaongea wanaambiana, sasa tume extend to Ganze, tume extend this way to Lutsangani na huku tumefika Matsangoni. Kwa hivyo tuna aim yetu ni kufika Kilifi County as a whole.
Kuna sehemu nyingi hapa Kilifi ambazo zina matatizo kama vile ulivyosema Bamba Ganze, na ni jambo ambalo tayari tushaanza kulizungumza katika foundation, na si tu kuzungumza, lakini tayari tumeshaanza kushirikiana na washikadau kama vile Mefi na wengine tayari kuweza ku finance or rather kuwanunulia hawa wasichana wetu. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tushaanza kulizungumza. Labda tu sasa ni kitu ambacho tunajaribu kufanya ni kwamba tuna katika siku zijazo tumeona kwamba ni kitu ambacho itabidi tukipatie kipaumbele zaidi.
Na pia ingekuwa vizuri sustainability, yani isiwe kitu cha maybe Januari peke yake.
Iwe kitu ambacho kitakuwa kinaendelea mara kwa mara, no, na tunaweza kuidentify shule 10 ambazo labda ziko mbali na hizi facilities tu tunaweza kuwapatia sodo hizi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha tamati ya taarifa za Mbiu Weekend ya alasiri ya leo. Ungana nami tena mwendo wa saa 1 jioni kwa taarifa zaidi. Nimekuwa kwa Hadi ya Mwasiwa, uwe na jioni njema.
KTN News. Get the whole story.